Kwa majina anajulikana kama Mohamed Said Ngana almaarufu Mr. Bado. Mimi ni mwanamuziki, mwimbaji, naimba. Kweli nimepokea habari za msiba wa Mzee Majuto, ni kama baba yetu, kwa hali nyingine ngumu sana, damu baridi sana. Yani ni pigo kubwa sana kwetu sisi wasanii wa East Africa nzima kwa ujumla kabisa. Sasa hivi tumefika hapa kwa ajili ya kusubiri mwili wa baba yetu, kipenzi chetu, mcheshi wetu. Tutaupokea vyema na vile vile tutakuwa hapa kwa maombolezi mpaka siku ya kesho ambapo tutaelekea kule Kiruku kwa kusitiri mwili wa baba yetu. Msiba huu nimeupokea kwa hali nyingine ngumu sana, damu baridi sana yani. Na msiba wenyewe ulitufikia ama habari zilitufikia wakati tukiwa jana kwa kikao kikubwa ambacho nilikuwa nimekiitisha mimi na kundi la Mzee Majuto, ile Majuto team yote tulikuwa tumewaita kwa sababu tuketi chini tufanye ushirikiano mkubwa wa kutaka kuinua sanaa ya Tanga. Kwa hivyo nikaona ipo hali sisi tuketi chini na lile kundi, lakini tukifika mwisho, kama mwisho hivi, mwisho wa kikao, ndio zikaja habari pale kwamba mzee katuacha. Tulikuwa tuna budi, ilikuwa ni simanzi tu, ilibidi tusitishe mkutano na tukaweka kikao ni wiki ijayo. Kwa hivyo wiki ijayo tutakuwa tunaendelea baada ya mazishi ya mzee wetu, tutakuwa na kikao hicho cha kuendeleza mazungumzo mazima ya kutaka kuipandisha sanaa ya Tanga ama Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Na labda cha kumalizia, una kipi cha kuambia wana kikundi kwa ujumla na watoto waliohudhuria katika msiba huu?
Mimi kile ambacho naweza kuambia wana kikundi ama wanafamilia kwa pamoja ni kwamba tushirikiane wote kwa kuungana mkono na kuwaunga mkono sana familia ya Mzee Majuto, kwa sababu ni pigo kubwa ambalo wamelipata, na vile vile pia tuungane mkono sisi kama jamii ya Tanga na wanasanaa wa Tanga, tuikuze Tanga na tuige mifano ile ambayo aliyokuwa nayo Mzee Majuto, kwa sababu mifano miema kawaida huwa inaigwa. Kwa hivyo tukiiga tutakuwa na muonekano mzuri na tutakuwa na mwelekeo mzuri pia katika sanaa yetu.
Basi nashukuru.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Ramadhani Athmani Mohamed Seif Kabelwa, lakini jina la kisanii ninayotumia naitwa Falcao.
Na wewe pia upo katika kundi hili la maigizo la Mzee Majuto.
Ndio, mimi niko katika kundi la Majuto.
Na kwa mara ya kwanza taarifa hizi za msiba ulizipata ukiwa wapi na ilikuwa katika situation gani?
Taarifa nilizipata tulikuwa tuko location tunashuti, ilikuwa majira kama ya saa 12 hivi. Yaani kiukweli nilijisikia vibaya sana kwa sababu mzee tuliahidiana naye vitu vingi sana. Mzee ni mtu ambaye ametufundisha vitu vingi. Yaani mpaka hapa leo tulipo, yani tunamshukuru sana mzee. Sanaa ya Tanga imekuwa kutokana na Mzee Majuto, kwa sababu wasanii wote wa Tanga wakubwa waliokuwa masupastar wamepakimbia Tanga. Yaani ukweli ndio huo, wamekimbia Tanga. Kwa hiyo Mzee Majuto ndo mtu ambaye alikuwa anaitangaza vizuri Tanga. Hakuna msanii yoyote mkubwa anayetangaza vizuri Tanga kama Mzee Majuto. Kwa hiyo hili ni pigo kubwa. Kwa hiyo yani nilijisikia vibaya sana. Yaani kiukweli nilikuwa na shoot lakini nilijikuta tunatoka na machozi.
Tofauti na hapo, labda ni kitu gani ambacho unakumbuka ambacho kabla ya enzi yake labda alikuja kumiambia katika kikundi au chochote ambacho alimehusia kabla ya kifo chake?
Mzee kipindi anaanza kuumwa alikuwa ana nia kufanya sisi kazi kubwa, kazi ambayo itatutangaza sisi sote, itatufikisha mbali. Kwa sisi lengo letu kubwa tulikuwa tunasubiria hicho kitu kiukweli, na tulikuwa tunamuombea sana mzee wetu kwa sababu yeye ndo jicho letu, yeye ndo kila kitu kwetu. Kwa yani kufa kwake, yani tunaona kama tumepoteza kila kitu.
Na labda una kipi labda cha kumalizia kutokana na hali hii na kwa kundi kwa ujumla, kama wewe kama msanii katika kundi hili?
Cha msingi hapa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo aliyomuumba na akamchukua mtu wake. Yaani kiukweli pengo lake haliwezi kuzibwa na mtu yoyote yule. Kwa hiyo iko hivyo tu, nafasi yake itakuwa vile vile, tutamkumbuka sana.
Basi asante kwa muda wako.
Asante sana.
Poleni pia.
Asante.
Kwa majina mimi naitwa Yusuf Allen, lakini jina la sanaa naitwa Peter Paulo. Wengi wananiita Paul now. Yeah, hilo.
Labda una kipi cha kuongelea kutokana na msiba huu wa Mzee Amri Athmani almaarufu kama Majuto?
Msiba unajua ukisema cha kuongelea obviously ni majonzi.
Sina kitu cha kuongelea kikubwa sana, lakini ni majonzi tu na ni huzuni kwetu sisi ambao kwanza alikuwa akitusimamia, lakini pia ni huzuni kwa familia yake, ni huzuni kwa watu wake wa karibu, ni huzuni kwa watu ambao ilikuwa tunajua kabisa kwamba tuna ndoto ambazo Mzee Majuto anaweza akazifikisha hatua fulani katika maisha yetu, hususan maisha yetu haya ya kisanaa, kwa sababu Mzee Majuto mimi nimemfahamu almost miaka mingi iliyopita, lakini ile rasmi kwamba tunakaa hivi tunazungumza ni miaka 7 iliyopita, wakati ili kundi ndo linaanzishwa. Ambapo nakumbuka hiyo idea hakuwepo nayo yeye. Idea alikuwepo nayo mtoto wake ambaye ni Mudi Majuto. Alikuwa anapita kwenye makundi anajaribu kutafuta watu wenye talent kwa ajili ya kuanzisha kundi. Lakini baadaye Mzee Majuto hivyo na kundi limesimama, akaona kama vijana wako serious, basi na mimi ngoja niwekeze nguvu yangu hapa. Kwa akawekeza nguvu yake, tulianza kufanya mazoezi hapa nyumbani kwake Donge, baadaye tukahamia chini kule bondeni, kuna sehemu kule tukaa tunafanya mazoezi, mpaka baadaye tukahamia jengo la CCM pale. Kwa hiyo ni karibia miaka 7 sasa, na kwa muda mwingi Mzee Majuto alikuwa akitupigania sana. Kama na kumbukumbu nzuri, nakumbuka kuna mwaka fulani alikuwa kwenye mkataba fulani na kampuni fulani, lakini ule mkataba ulikuwa unambana sana mzee, ulikuwa unamruhusu mzee afanye kazi na msanii yoyote yule, sijui unanielewa. Lakini mzee kwa mapenzi yake, mzee alikuwa still anafanya kazi na sisi. Kwa hiyo ni mapenzi ya ajabu kwetu sisi, ni huzuni, ni jambo ambalo sio zuri kwa kweli, lakini hatuna la kusema kwa sababu yote ni mapenzi ya Mungu, na Mwenyezi Mungu akishapanga lake hakuna anaweza kulipangua.
Na wewe kama msanii wa kundi la Mzee Majuto, kuna uwezekano wa kundi kuendelea au kwa baada ya mzee kufariki na kundi litakuwa ndo mwisho wake?
Uwezekano wa kundi kuendelea upo kwa sababu kuu mbili ama tatu. Sababu ya kwanza, mimi ninachoamini sanaa ni ya mtu mwenyewe, unanielewa. Lakini sababu ya pili ambayo inanifanya mimi niamini kama kundi litaendelea, wakati mzee anaanza kuugua, mzee still alikuwa yupo kwenye kundi kwamba tunamchukulia ni mlezi wetu, lakini tayari kundi lilikuwa limeshapata meneja mwingine, si umeelewa, liko tayari chini ya uongozi mwingine, ila mzee alikuwepo ni kama mlezi wa kundi, umeelewa. Kwa hiyo kundi kuendelea still litaendelea kwa sababu pale kuna wasanii wana moyo na ile kundi lina combine vipaji mbalimbali. Pale tuna wacheza ngoma, tuna wanamuziki, tuna wasanii wa maigizo, yani talent yoyote pale unaikuta. Kwa hiyo ni sio rahisi kundi kufa, japo kwa kiasi fulani kutakuwa kuna mapengo fulani ambayo ni ngumu kuyaziba.
Lakini kwa hiyo naamini kwamba pengo la mzee haliwezi kuzibika kwa mtu yoyote aliyekuwepo sasa.
Kwa pengo la mzee kuzibika hakuna. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Kihistoria Mzee Majuto ndo msanii wa kwanza kuandaa kazi yake binafsi. Sijui unanielewa? Tangu kipindi hicho anaandaa kaseti zile, anabadilisha sauti, anaigiza sauti mbalimbali. Ndo msanii wa kwanza Tanzania kuandaa kazi yake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ukizungumzia kihistoria huko alikotoka mpaka hapa alipofika, mpaka leo mauti alipomfika, hakuna anaweza kuziba pengo la Mzee Majuto. Wachekeshaji wapo, na hata yeye mwenyewe kuna baadhi ya wachekeshaji alikuwa anawapenda sana. Ulikuwa ukikaa naye atakwambia, watu wanasema mimi nachekesha lakini mimi nampenda sana Joti. Sio unanielewa? Watu wanasema mimi nachekesha lakini mimi nampenda sana Ringo. Alikuwa kuna wachekeshaji yeye mwenyewe anawapenda, anavutiwa nao. Lakini kwa sababu tayari yeye ni gwiji la wachekeshaji, hakuna anaweza kuziba. Alikotoka ni mbali na sanaa ameitoa mbali sana. Yaani tukimzungumzia Mzee Majuto tunamzungumzia superstar katika tasnia nzima ya sanaa ya Tanzania. Hakuna, yani zaidi yake hakuna, na hakuna atakayeweza kutokea. Hakuna kwa kweli.
Neno la mwisho kwa wanafamilia na wanakikundi kwa ujumla.
Mimi neno la mwisho, kwa sababu tuko nao karibu, kitu ambacho naweza kusema tu kwao ni kwamba waamini kwamba sisi ni binadamu, tumeumbwa kwa mavumbi na wote tutarejea. Lakini pia katika kipindi hichi kigumu wajaribu kustahimili, uvumilivu, subra, vyote vinahitajika kwa sababu hakuna ambalo linashindikana chini ya jua, na still maisha yanatakiwa yaendelee hata baada ya mzee kufariki. Maisha mengine yanatakiwa yaendelee kwa sababu ameacha watoto, wakina Mudi, wakina Haruna, wakina Hamza, wakina Bilali, wakina Idi, wako wengi, si umeelewa? Lakini maisha yanatakiwa yaendelee kwa sababu watoto nao tayari wana familia zao. Sawa, kikubwa tu ambacho wanatakiwa wajivunie kwamba tayari mzee amewaachia baadhi ya njia za kupita. Kwa wanachotakiwa wao ni kuziendeleza. Mzee ana production yake. Haruna ni kameramani mzuri. Kwa hiyo ana uwezo tayari, hata kama basi hatutamtengeneza yule Majuto Akafika kule, lakini tayari atapatikana msanii ambaye baadaye atakuja atajivunia kwamba mimi nimetokea kwenye kundi la Mzee Majuto. Yeah, hicho ndio kitu ambacho mimi naweza kusema.
Asante kwa muda.
Asante sana.